Mara nyingi Gigy tunaona kwenye stage pia unakuja na mavazi tofauti tofauti, ni kitu ambacho unakizingatia sana, kinakukosti sana.
Show ino nimevaa bei rahisi hatari, laki haifiki.
Unajua dera laki haifiki, kile cha ndani.
50,000 kile kisikuvuruge na wewe.
WhatsApp.
Diamond Platnumz ameandika ujumbe mzito katika Insta story yake. Hii ni baada ya tukio lililotokea na linalotrendi sasa hivi ya kufungiwa WASAFI TV. Hii ni Rao Media, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Naamini bila shaka uko poa. Diamond Platnumz ameandika maneno haya. Maneno haya yanaonyesha ameandika akiwa na uchungu sana baada ya kufungiwa WASAFI TV. Diamond Platnumz ameandika hivi: Mwenyezi Mungu amekupa nafasi nawe kuwapa wenzio fursa waweze kujikwamua kimaisha. Ameendelea kusema kuwa sio kila utakayempa nafasi atakuletea matokeo chanya. Ameendelea kusema usihuzunike, kubaliana na hilo na endelea kutoa misaada, kuwapenda na kuwaheshimu wote. Mwisho amemalizia kuweka emoji cha kufunga mikono, yaani kumshukuru Mungu. Hayo ni maneno ya Diamond Platnumz baada ya yote yaliyotokea. Maneno haya najua moja kwa moja ameandika kwa kumtagi GIGY Money ambaye amesababisha WASAFI TV kufungiwa baada ya show aliyoifanya. Baada ya show aliyoifanya, show hiyo ikionekana haina maadili. Show ya Tumekiwasha Wasafi Live. Show hiyo imezua haya na kusababisha kufungiwa WASAFI TV kwa muda wa miezi 6. Na hivi sasa GIGY Money mwenyewe amepewa adhabu ya kutokufanya show yoyote ndani ya miezi 6 hiyo. Na GIGY Money baada ya kupewa adhabu hiyo, na pia ameambiwa alipe faini ya shilingi milioni 1. GIGY Money baada ya hayo kutokea, tunaona katika ukurasa wake katika akaunti yake ya Instagram amefuta picha zote ambazo amewahi kuposti. Ukiangalia sasa hivi akaunti ya GIGY Money utakuta iko empty, maana amefuta picha zote ambazo hazikuwa na maadili. Sasa sijui kama amefuta kwa hasira ama ameamua kujirekebisha au vipi. Lakini pamoja na hayo yote, watu wakakomenti mambo mbalimbali na kusema kuwa GIGY Money hakuvaa vibaya sana, hivyo hakutakiwa kufungiwa kwa muda huo wote. Wengine wakadai kuwa pamoja na hayo GIGY Money si aliomba msamaha pale pale, lakini adhabu imeendelea kutokea kama kawaida. Tusisahau kuwa nyuma Baba Levo naye aliongea kitu ambacho sio kizuri, ambacho kikasababishwa Wasafi Media yote kwa ujumla kufungiwa kwa muda wa siku 7. Lakini sasa hivi kwa kosa hilo wameamua kufungiwa kwa muda wa miezi 6. Hii sasa hivi imefungiwa TV tu, lakini Wasafi FM na Wasafi Digital bado iko hewani kama kawaida. Labda kwa sababu mara ya kwanza walifanya kosa na sasa hivi wamerudia, ndio maana wakapewa adhabu kubwa hiyo, hatufahamu, au kuna sababu nyingine, na kila mtu na mtazamo wake. Tunafahamu ikitokea kitu lazima kila mtu aseme cha kwake ambacho anakiona yeye kiko sahihi kwa mtazamo wake, ndipo maneno mengi lazima yatajitokeza tu. Pamoja na tukio hilo, rafiki yake wa zamani GIGY Money ambaye ni Amber Lulu amempa pole GIGY Money kwa kupatwa na shida hiyo na kumwambia pole Mama Maila. Sasa watu wakasema kuwa pole hiyo ni ya kinafiki tu, baada ya kuona mwenzie amepata matatizo yeye hanafurahi, kwa hiyo ameamua tu kumpa hiyo pole ili kumnafikia, bali si pole ile ya dhati kabisa. Sasa sijui kama wewe unaona ni kweli kuna pole ya kinafiki na pole ya dhati, lakini mtu akipata matatizo, hasa kama ukiwa na ugomvi naye hamuelewani nini, lazima utampa pole, kwa sababu ni matatizo yanakuja kwa kila mtu, wala hufahamu wala hujui kama matatizo yatakuja kwako leo au kwa mwenzako. Hivyo kupeana pole kama hizo ni jambo tu la kawaida, lakini watu wamechukulia kwa mtazamo mwingine kabisa, ambapo wakadai kuwa Amber Lulu amefanya hivyo kwa kumwambia mwenzie pole ni kumdhihaki tu, wala si pole ya ukweli ukweli, kwa sababu hivi juzi kati Amber Lulu yeye alimkashfu GIGY Money kwa kumwambia kuwa hajui kuimba na anajifanyisha na Cardi B. Sasa leo tena amepata matatizo akampa pole. Watu wakachukulia hapo advantage kuwa Amber Lulu hana lolote, yeye amemdhihaki tu mwenzie kutokana na matatizo aliyoyapata. Haya ni matatizo makubwa sana kwa dada yetu ambaye ni GIGY Money. Kwa muda huu atakuwa katika wakati mgumu sana baada ya kufungiwa show kwa miezi 6 na mambo kama hayo yaliyotokea kazini kwake, na watu wengine wakidai kuwa GIGY amepoteza kibarua na kama hivyo, maneno mengi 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 yanaendelea, ila bosi wake mwenyewe ndiye anafahamu nini kitatokea na nini kitaendelea, kama watasameheana, kama ni nini, bosi wake ndiye anajua. Hapa hakuna anayejua, kila mtu saizi atasema tu lake analoliona yeye kwa mtazamo wake. Lakini kwa maneno hayo ya Diamond Platnumz yanaashiria kabisa kwamba hana kinyongo na GIGY, atamsamehe na mambo yataendelea kama kawaida. Tusubiri hiyo adhabu ikiisha, kama atamsamehe ama kuna kitu kingine chochote kitakachotokea hapo. Tumpe pole dada yetu GIGY Money kwa hayo yaliyomkuta. Wewe unaonaje mtazamo wako? Utaacha maoni yako hapo nami nitayapita nayo ili nisome mtazamo wako wewe ni hupi kwa hilo lililotokea kwa dada yetu GIGY Money. Tunafahamu kuwa huyu ni mama wa mtoto mmoja ambaye ni Maira. Sasa analiaje mtoto wake sasa hivi? Na tunafahamu kuwa alidai kwa baba mtoto hajamjali mtoto wake, yeye mwenyewe ndiyo baba, yeye mwenyewe ndiyo mama, na matatizo hayo aliyopata kwa kweli yuko katika wakati mgumu mno kwa mtu ambaye anafahamu nini maana ya maisha. Mimi sina la ziada, kwa heri.